Dr. Nature ni mtaalamu wa afya na leo nataka tujifunze jinsi ya kuhesabu mzunguko wa hedhi kwa wanawake. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, watu wengi hawafahamu jinsi ya kufanya kuhesabu ile mizunguko, wanakuwa tu wanakisia na wengine wamekuwa wakikosea. Sasa nataka tujifunze jinsi ya kuweza kuhesabu. Ni rahisi sana, naomba unisikilize kwa muda huu mfupi. Jinsi ya kuhesabu, hakikisha unafanya hivi. Siku ambayo umeanza kuona siku zako kwa mara ya kwanza, siku ile ya kwanza unapoona, ichukue hiyo siku kama siku ya kwanza. Kwa hiyo utaanza kuhesabu siku ile. Kama umeanza leo, kwa hiyo leo itakuwa ni siku ya kwanza. Kwa hiyo utahesabu hivyo, utahesabu mpaka mwezi mwingine unapokuwa umeingia ule mwezi mwingine. Kwa mfano tuseme leo ni Disemba, alafu ukaja kuona tena Januari. Siku ambayo utaona tena katika mwezi unaofuata kama ni Januari. Kwa mfano kama umeanza kuona kwa mfano leo ni tarehe 3 ya Januari sasa. Maana yake ile tarehe 3 hautaihesabia kwenye mzunguko uliopita, utaishia tarehe 2. Kwa hiyo maana yake utakuwa umeanza kuhesabu kuanzia ile mwezi Disemba, umehesabu zile siku mpaka tarehe 2 ya ule mwezi Januari. Alafu ile tarehe 3 unayoanza inakuwa ni mzunguko mwingine. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kama labda ukipata sehemu unapata shida, hujaelewa vizuri, unaweza ukaniuliza. Lakini ipo mizunguko aina nyingi, kuna mifupi, kuna ya kawaida ile ya siku 28, kuna mirefu zaidi ya siku 35 na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo tunatofautiana sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba mzunguko wako umekuwa namna gani, lakini hakikisha kwamba unajua jinsi ya kuhesabu. Na kama ukiona inabadilika badilika sana, tutajifunza wakati mwingine jinsi ya kuweza kurudisha katika hali sawa. Lakini kwa somo hili la leo, kama una swali ama una maoni, niandikie kwenye sehemu ya comment, alafu nitakujibu.